Habari ya saizi. Ya awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuweza kufika pahala hapa, na nimshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuingia robo finali. Ilikuwa si rahisi sana, na timu zote ambazo zimeingia robo finali ina maana ni nzuri. Kwa hiyo tukija kwenye mchezo ni kwamba tunaamini mchezo utakuwa mgumu, kwa sababu tunacheza na timu nzuri na ni timu ambayo imeonyesha kwamba ina power kubwa, lakini na sisi tumejiandaa na vijana wako vizuri kwa ajili ya kukabiliana nao ili tuweze kuingia hatua nyingine inayofuata. Nafikiri kwamba sisi tuko tayari na kwa kujua kwamba mchezo wa kesho lazima mmoja atoke, kwa hiyo maandalizi yote yamekamilika.
Swali kwa kocha wa Yanga. Mwenye swali kocha wa Yanga.
Kocha, ni mchezo wa knockout na umekiri hapo kwamba utakuwa lazima mmoja aondoke. Kwako utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa kuwa umewatazama wapinzani wako tangu mwanzo mpaka wanafika kwenye hatua hiyo ya robo finali?
Kimsingi ni kwamba lazima tujaribu kumaliza mechi mapema, lakini kama kanuni zinavyosema, ikiwa dakika 90 zimefika tukienda kwenye hatua ya matuta, na sisi tuko tayari kwa kufika hatua hiyo, lakini lazima tujaribu kuangalia kwamba mchezo tumalize mapema, kwa sababu matuta nayo yanakuwa hayana mwenyewe sana, unakuwa unajiingiza kwenye pressure, lakini kama ikibidi ndio hivyo, inabidi kubaliana nayo, lakini tumejiandaa kwa yote haya.
Swali lingine?
Ahadi kwa mashabiki?
Yanga huwaga haina jambo dogo. Yanga hata ikiwa ya watoto wadogo, mashabiki kama kawaida huwaga wao wanachizika na timu yao. Kwa hiyo tunawaomba waje watupe support, kwa sababu nao ni muhimu. Ni muhimu kwa kuweza kuhamasisha watoto au vijana. Kama ulivyoona mechi ya juzi, kwa mfano wake tu kwamba mashabiki waliweza kutusaidia kuweza kuhamasisha hali ya vijana mpaka wakaweza kushinda game ya juzi.
Asante mwalimu.
Asante kocha, nakutakia mchezo mwema kwa siku ya kesho.
Haya, asante.
Asante.